Hali gani mpenzi mtazamaji wa Wasafi Media, nyuma yangu unaona kundi kubwa la maaskari. Tuko hapa katika ofisi za mtendaji wa mtaa wa Msumi, kata ya Mbezi. Katika eneo hili leo limetokea tukio la ajabu, tukio la kuchinjwa kwa mtendaji wa mtaa huu Kelvin Mo, ambaye alikuwa akiendelea na shughuli zake za kawaida ofisini kwake, ambapo walikuja watu wawili na kulazimisha kuingia ili wapatiwe huduma, lakini baadaye walipoingia ndani waliamua kutumia nafasi hiyo kutekeleza mauaji hayo. Uko na mimi Restituta Martin, naendelea kukujuza kila linaloendelea katika eneo hili, kwa hiyo endelea kuwa nasi. Nyuma yangu ndio chumba ambacho mauaji ya alikuwa mtendaji wa mtaa huu Kelvin Mo yalitokea. Kama unavyoona hapa, wahudumu wa afya wakiendelea kufanya usafi katika chumba hiki. Mauaji haya yalitokea baada ya watu wasiojulikana wawili walikuja wakiingia kama wakitaka huduma, lakini baada ya kuingia humu ndani walitekeleza mauaji hayo na watu hao wamekimbia. Hata hivyo, jeshi la polisi linaendelea na juhudi za kuwatafuta wahalifu hao. Tuko na mwenyekiti wa mtaa wa Msumi hapa, atatueleza kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo tukio limetokea na pia alipata taarifa hii akiwa wapi.
Kwa majina naitwa Ismail Augustino Mbinda, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Msumi. Mnamo leo saa 3:30 asubuhi tulikuwepo na mtendaji wa mtaa wangu pamoja na mjumbe wangu wa zamu Neema Masha. Kulikuwa kuna lalamiko ambalo kuna mkazi wetu walienda kumvamia nyumbani kwake wakakata nondo. Kwa hiyo ametoa malalamiko, bahati nzuri yule mwenye mali amekuja na yule mlinzi amekuja. Kwa hiyo tukatoka sisi kwenda kwenye eneo la tukio. Lakini kabla ya hapo, afisa mtendaji leo asubuhi alipigiwa simu na mjumbe wa shina namba 8 kwamba kuna uharibifu wa mazingira, ambapo walitoka mjumbe Anton na Lamakaisi na mlinzi mmoja wa shirikishi, wakaenda mpaka eneo la tukio, na baadaye kule walikwenda wakaikuta gari ambayo tayari ilikuwa ina mchanga, ambapo mtendaji aliipiga picha na kuikamata ile gari na kuja hapo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, kweli gari ile ilikamatwa ikafika tu hapa ofisini. Baada ya kufika hapa ofisini, sisi tukatoka hapa tukaenda site, nikiwa mimi na mjumbe mmoja. Sasa tumefika tu site, hata dakika 5 hazijafika, kazi ile tulienda kuifanya, tunapigiwa simu na mjumbe wa kamati ya siasa kwamba bwana, ofisini kwako hapo, naye tulikuwa naye. Akasema mbona nasikia pana watu wamejaa, kuna nini? Nikamwambia mimi hapana, niko site na mjumbe wa zamu, tumekuja kuangalia tatizo la uharibifu wa ukataji wa nondo ambazo mtu aliibiwa. Kweli tumetoka pale tunakuja ofisini kwangu, ndio nakuja kukuta watu wamejaa. Ndio tunaingia ndani kukuta hapo, ndio tunamkuta kweli mtendaji wamempiga panga.
Kabla ya tukio hili la mauaji kutokea, kulikuwa kuna ugomvi wowote au mgogoro wowote baina ya wakazi au mgogoro wa shamba ambao unamhusisha mtendaji?
Matatizo kwenye migogoro kwenye mtaa wetu wa Msumi, migogoro hiyo ni mingi tu, changamoto hizo ambazo zipo kuhusiana na masuala ya migogoro. Lakini sasa hatuwezi kujua kwamba ndani ya swala la mgogoro kuna jambo lolote jingine. Kwa hiyo hapo tumeviachia tu vyombo vya usalama ndio wanafanya kazi yao ili kuweza kujua nini kitakacho julikana baada ya hapo.
Umefanya kazi na mtendaji kwa muda gani na alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mtendaji tulikuwa naye ni mkarimu. Kwa alikuwa ni mkarimu, tulikuwa tunaishi naye vizuri na alikuwa ni mchapakazi vizuri.
Kama nilivyokujuza kuwa tunaendelea kuwa pamoja na tunaendelea kupa taarifa za kila hatua ya kila kinachoendelea katika eneo hili katika ofisi za mtendaji wa mtaa wa Msumi. Hapa nipo na diwani kata ya Mbezi, atatueleza kwa ufupi kitu ambacho kinaendelea hapa. Karibu.
Ya, nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha ndugu yangu Kevin Mua. Amevamiwa kwa mapanga katika ofisi yake akiwa anatimiza wajibu wake wa kikazi na watu ambao hawajajulikana. Kwa kweli imenisikitisha sana, sikutegemea kabisa kama inaweza likatokea janga kubwa la kinyama kama hili.
Awali kulikuwa kuna taarifa zozote labda za labda hali ya kutokuwa na uelewano kati ya mtendaji na watu wowote?
Hapana, sijasikia kitu kama hicho na nimeshangazwa. Sijajua, labda tuachie jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake ili tuweze kujua nini hasa chanzo cha mauaji haya.
Wewe umefanya kazi na mtendaji huyu kwa muda mrefu. Ni mtu wa aina gani ukimuelezea kwa ufupi?
Kwa kweli ni mtu mmoja mwadilifu, ukimwelekeza anafanya kazi zake katika hali ya kiadilifu, na ameongoza mtaa huu wa Msumi, lakini alikuwa na kaimu hata mtaa wa Makabe pia. Kwa hiyo utaona jinsi gani alikuwa mwaminifu hadi akaweza kukabidhiwa mitaa miwili, kwa maana Makabe kulikuwa kuna afisa mtendaji, kwa alikuwa na kaimu nafasi za afisa mtendaji wa kata ya mitaa miwili katika kata ya Mbezi. Kwanza mimi niwape pole sana wananchi wangu wa kata ya Mbezi, hususan mtaa wangu wa Msumi, lakini niwahakikishie tu kwamba wawe watulivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Tuache jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake, tena wawe na amani kabisa, watulie. Lakini niwaombe sana pale jeshi la polisi litakavyohitaji ushirikiano, basi waweze kutoa ushirikiano ili tuweze kuwatambua wahalifu ni kina nani.
Tuko na dada alikuwa katika eneo hili pia ni mmoja wa mashuhuda, atatueleza kiufupi alichokiona wakati wa tukio hilo. Karibu.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Tunaomba tueleze kiufupi ulichokiona baada ya tukio.
Nilikuwa naona kwanza kuna mdada alikuwa ambaye anadondoka dondoka. Nikawa najiuliza huyu dada anadondokea nini? Mara nikaona wakaka watatu wanakimbia, wanapita nyuma za frame kule. Sasa mimi nilikuwa nimemleta mwanangu hospitali, nikasema dokta, kuna tatizo. Mbona kuna mdada anapiga kelele serikali za mitaa? Hem, twende. Ndio nafika kwa pale nakuta huyu dada anaendelea, ndo mtendaji kafa, mtendaji kafa. Unaona, baada ya kusema vile mtendaji kafa, ndo watu wakaanza kusogea. Kuingia ndani nakuta kwa mtendaji kalalia meza hivi, kwa hiyo kapigwa panga la huku la kisogoni.
Hao vijana ulioona wanakimbia walikuwa wamebeba nini?
Mmoja wapo kabeba begi.
Pozi inasemekana kwa watu kwamba kulikuwa kuna mgogoro baina ya watu waliouziana eneo, kuona yeye alikuwa anasimamia ili swala kwa ajili ya kuweza kuweka kusuluhisha ili jambo. Katika kuweka usawa kusuluhisha, kuna dada ambaye alikuwa yuko ofisini na kuna watu ambao walikuwa wanawasiliana nao kwenye simu inavyosadikika. Kwa hiyo katika kuwasiliana nao, yeye sasa ndo wakaja wakajitokeza hao waliokuja kufanya ili tukio la mauaji kwa kumuua mtendaji wetu wa mtaa.
Na kama mkazi wa eneo hili, mtendaji unamzungumziaje mtendaji alikuwa mtendaji wa eneo hili?
Kiukweli, yani mtendaji wetu ambaye sasa tunasema ni marehemu Mowo, inatuumiza sana. Kama kiongozi wa ulinzi na usalama polisi jamii Msumi, kwa kweli inatuumiza sababu ni mtu ambaye amekuwa akishirikiana nasi bega tu bega pale tunapokwama, tunapoomba msaada kwake, huwa anaonyesha ushirikiano wa nguvu, yani wa hali na mali katika kazi yake, kutusaidia, kutupambania, kutaka kutuboresha pale ambapo tunapohitaji tuongeze ulinzi zaidi. Alikuwa ni mtu ambaye anatupambania sana katika sekta hii ya ulinzi na usalama wa mtaa wetu wa Msumi.
Na hapa tuko na mkazi wa eneo hili. Huyu ni alikuwa bodaboda wake, ni dereva bodaboda na pia ni mkazi wa eneo hili. Atatueleza kiuchache kitu ambacho anafahamu au alisikia vipi tukio hili. Karibu.
Mimi hapa nilipita muda fulani nikakuta tu pale wamekaa nje na hao vijana. Baada ya kupita hapo nikamuona, nikampigia honi. Nilipompigia honi akaniambia bwana shwari, na kipindi muda huo watu wako pale wamekaa. Kwa hiyo mimi nilipompigia honi akaniambia basi fresh, nikapita kwenda kupeleka abiria kwa Bundala. Niliporudi sasa ndio nikakuta hapo kwamba mlango wako ndani hawapo wale watu, maana walikuwa wamekaa nje. Kwa hiyo sasa pale mimi nilipopita nilipofika bondeni kule ndio kuna mtu akaja pale akatoa maelezo, bwana kule kumetokea jamaa mtendaji wamempiga mapanga serikali ya mtaa, ndio tukatoka tukaja hapa. Haya.
Mara ya mwisho ulizungumza vitu gani na mtendaji? Umesema alikuwa mtu wako wa karibu kidogo.
Yaani mimi yule pale yule yani nikimpakia kwenye pikipiki kama nampeleka, kwa sababu nilikuwa natumia sana, nampelekaga maeneo ya njia nne, njia ya kwenda nani huko wanaita wapi Mwenge. Nilikuwa nampeleka au Makongo juu, nilikuwa nampeleka kule. Kwa hiyo yani alikuwa kama ni mtu wangu yani karibu, kama akitaka kutoka basi ananipigia simu, bwana nipeleke sehemu fulani, naenda nampeleka.
Hapa tuko na Neema, ni mjumbe wa serikali za mitaa. Neema, habari yako?
Salama tu, habari za mchana.
Tunaomba tuambie kidogo angalau kwa ufupi jinsi tukio lilivyotokea.
Mtendaji, tulikuwa tumeketi tu ofisini, kuna kesi fulani tulikuwa tunaendesha, mtu alitoa lalamiko lake. Tulivyomaliza akaendelea kuwasiliana na watu wengine kwenye simu. Wakati anaendelea kuwasiliana nao, yule aliyeharibiwa mali yake akawa ametuomba, akasema naomba twende site mkaone uharibifu uliotokea. Kwa hiyo wakati tumetoka sasa na yule mwenye aliyeharibiwa mali zake, Wakati tupo kule site tumeshamaliza tunarudi sasa, nikapigiwa simu na mjumbe mwingine akaniuliza ofisini kuna nini? Nikamwambia sifahamu kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo, lakini niko hapa jirani narudi. Akasema hebu usikate simu, wahi haraka uniambie kuna nini. Nikamwambia yule mwenye gari tuaishe. Nilipofika ofisini nikuta watu wamejaa. Nilikimbia moja kwa moja kuingia ndani, tukamkuta mtendaji tayari ameshavamiwa namna hiyo.